Yeah, good to go. Kinya Kinya Mr. Level Spirit back again. Na kupasua alafu na kulipa the system charge 5 years is a guarantee. Also, this is the side of biggest value button of success and Komba Peso segment on air right now, 'cause always our water is Lord. So coming in, baby. Ni mimi na wewe ambao tunahusika karibu asilimia 70 kwa mambo kutokuwa sawa katika nyanja mbalimbali, yaani kiuchumi, kiafya na kimaendeleo. Unapokuwa umeshindwa kufiti kwenye nafasi yako kimajukumu, yaani umelegalega au umesusa, automatically unakuwa umempa kazi siyo yake mtu mwingine. Mfano baba, mama, unapokuwa umeshindwa kumlea mtoto vema, tayari unakuwa umeshawapa kazi watumishi wa umma. Moja, utakuwa umempa kazi nzito sana huyu mwalimu. So badala ya take care kuhusu masomo na kufikiri ni plani ipi bora itumike zaidi ili kuwafundishia watoto wawe nondo na waweze kukamata notes vema, anaanza kujiuliza maswali mengi ambayo majibu yake unayo wewe mzazi ambaye hujamlea mtoto wako vema. Utakuta labda mtoto nguo zimechanika, viatu vya shule amevaa sivyo, na baadhi ya wanafunzi wanaenda skuli na njaa, kitu ambacho kinapelekea kuanza kusinzia darasani. So baadhi ya walimu wanaingia ama wanachukua jukumu la kuanza kuwahurumia na kuwasaidia vile vitu ambavyo wewe mzazi umevifelia. So damn. Na hapo ndipo madhara makubwa huanzia, kwani baadhi ya shida unapoitatua unakuwa umeacha shimo refu upande wa pili, shimo ambalo mwisho siku hata wewe pia ni rahisi kutumbukia. So mtoto anapokosa mahitaji anakuwa mdokozi, baada ya kibaka, mwizi, jambazi, automatic tena unakuwa umetoa kazi kwa vyombo vya ulinzi na usalama. So ongezeko la watu wanaotishia maisha wenzao, mzazi ambaye ulee mtoto wako unakuwa umehusika pakubwa tu. Pia watumishi wa umma huko maofisini, mnapokwamisha mambo, mnakuwa mmesababisha jam na mchaka mchaka mkubwa upande wa pili, kwani watu wanaanza kuhaha, kuhangaika kutafuta afadhali. Kimsingi inakuwa ni shida, kwa sababu watu wanakuwa wanaanza kuhangaika, wanahangaikia kitu ambacho utaalamu na majibu yote sahihi na namna ya kufanya, wewe ndio unayekuwa umesababisha jamu hiyo, unakuwa unajua. So wakati ungefanya kiusahihi, ungewapa nafasi hawa watu ya kupiga madili ya biashara kubwa kubwa, kitu ambacho kingeongeza pato la taifa, kwani ushuru na kodi zinazotokea kwenye biashara zinaongeza pato la taifa, eh? Au vipi bwana? Kitu ambacho kingepelekea pengine mwisho wa siku posho na mishahara viweze kutiririka vema. So kwani siku zote mshindi hutunzwa na zawadi. Ni vigumu sana kuelewa ukiwa bado hujaelewa. So kabla hujalaumu kuharibika kwa mambo, jiulize ulifiti sehemu yako, kwa sababu sije ukawa unalaumu kitu ambacho kwa sehemu kubwa hata wewe umehusika kukiharibu. So pia ni lazima ujue kelele zipigwazo na mdomo, anayemnyamazisha hutumia mdomo, yani zile acha kelele. Is the real meaning of high measurement attitude, kinya kinya level spirit, local professor 90 degree square, best foreman kubuhenga hapo Twitter hohiye balogozi.